Hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almas Nyagasa.
Basi tukusogeze karibu kwa muktasari. Watuhumiwa wa escrow Rugemalira na Seth waongezewa mashtaka, warejeshwa rumande.
Dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika kwa watu wanyonge inafutika kabisa.
Rais Magufuli ziarani jijini Mwanza asisitiza kuwapa raha wanyonge.
Toa kibali cha kuajiri maafisa hesabu 535.
Neema ya ajira kwa watumishi wa sekta ya afya yatangazwa.
Na suala la amani na usalama Afrika lajadiliwa katika mkutano wa AU.
Naam, serikali imewaongezea mashtaka wafanyabiashara James Rugemalira na mwenzake Harbinder Singh Sethi kutoka 6 hadi kufikia mashtaka 12 yanayohusu kuhujumu uchumi. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo leo hii washtakiwa James Rugemalira na mwenzake Harbinder Singh Sethi wamefikishwa tena mahakamani hapa kwa ajili ya kesi yao kutajwa. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka mapya 12 ambayo yanahusu kuhujumu uchumi. Hata hivyo, wakili wa serikali Shedrack Kimaro amesema upelelezi bado haujakamilika na hivyo washtakiwa hao wamerudishwa tena rumande hadi hapo Julai 14 mwaka huu ambapo kesi hii itatajwa tena. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kwenye taarifa yetu ya habari hapo jana tuliwafahamisha kiini na chimbuko halisi la kashfa hii kubwa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania kwamba iliibuliwa na vyombo vya habari. Mwandishi wetu Jamal Hashim anaendeleza hadithi hiyo ya kusisimua.
Ofisi za gazeti ya kampuni ya Mwananchi Communications zilizoko Tabata Relini jijini Dar es Salaam zinazohusika na uzalishaji na uchapaji wa magazeti ya Mwana Sports, Mwananchi pamoja na The Citizen, mwaka 2014 kupitia gazeti lake la The Citizen liliibua sakata la akaunti ya escrow.
Basi tulivyochapa habari ya kwanza, kesho yake tukelele zikaanza, tukatishiwa kushtakiwa. Tulipata msaada, wapo watu waliotusaidia kisheria, hapa mpite njia gani, wako waliotusaidia kufanya interpretation, kwa sababu kupewa document tu haitoshi. Kwa bahati mbaya sana, hawa ndio mashujaa ambao hatutakaa tuwataje.
Kwa hiyo ile ikaleta taharuki kidogo pale ndani, unakuwa na chombo cha habari ambacho mtaji wake haufikii hata nusu ya hiyo iliyodaiwa. Kwa hiyo you can see the panic mle ndani. Nakumbuka kikaitishwa kikao cha management na baadhi ya wajumbe wa editorial board ya MCL kuja kukaa sasa kuona tunaondokaje hapa, maana yake kama tusingekuwa na ushahidi ilikuwa ni hali mbaya sana kwa kampuni. Kwa hiyo tukaitwa kwenye kile kikao, sisi tukawa na ushahidi wetu pale ndani. Hakikuchukua hata nusu saa baada ya kuweka ushahidi wetu tulionao mezani kupitia, wakasema okay, basi kaendelee na kazi yenu.
Mara baada ya gazeti la The Citizen na Mwananchi kuibuka na taarifa ya uchunguzi inayohusu ubadhirifu katika akaunti ya Tegeta Escrow, vyombo vingine vya habari viliendelea na udadisi wa jambo hilo.
La kwanza, baada ya kuibuka kwa swala la akaunti ya Tegeta Escrow, yako mambo mengi ambayo sisi kama kampuni yenye habari kupitia gazeti letu la Mtanzania tuliona kwamba yana maslahi kwa umma. Na katika hili, moja ya mkakati wetu ulikuwa ni kwamba kuweza kusema ukweli. Lakini na tunasemaje ukweli? Ni kwamba kutafuta undani wa kina kuhusiana na swala hili. Na ndio maana hata kama ulikuwa unasoma au Watanzania walikuwa wakisoma stori zetu sisi kupitia gazeti la Mtanzania, tuliweza kugusa kila eneo. Kati ya waliokuwa wanahisiwa kutajwa Kwa kuwapa nafasi ya kuzungumza, lakini na upande wa pili ambapo chimbuko lilipoibuka kwa upande wa bunge. Kwa hiyo tulijitahidi kusimama katikati, huku tukiwa tukijua kwamba ipo siku umma utaamua, ukweli utadhihirika.
Hayo yote ni mambo ya habari ya uchunguzi kama muhimili wa nne usiokuwa rasmi, ambapo zinahitajika fedha ili kuliendea jambo hilo kwa undani zaidi.
Kama tunavyojua, TMF huwa inajaribu kusapoti uchunguzi wa habari zote kubwa kubwa na habari zile za matakwa ya jamii zinazoweza kuwasaidia wananchi wa kawaida waweze kupata manufaa katika nchi yao, ikiwa ni pamoja na kupata huduma bora za kijamii kama vile maji, barabara, afya na kadhalika. Kwa swala la escrow, Tegeta escrow pia ilikuwa ni moja ya uchunguzi ambao ulifanywa na magazeti ya Mwananchi na Citizens kwa kushirikiana na TMF kwa upande wa kutoa support ili uchunguzi uweze kufanyika kikamilifu zaidi.
Baraza la Habari kama mlezi wa vyombo vya habari hapa nchini, wanaonaje uchunguzi wa jambo hili ama udadisi wa jambo hili nyeti?
Sakata la escrow ni kati ya mambo ambayo yanaweza yakadhihirisha umuhimu wa vyombo vya habari katika kuinua mambo mazito, mambo nyeti, mambo yaliyoko kwenye kiini cha uhai wa taifa na uhai wa uchumi wa taifa. Vyombo vya habari vilifanya kazi kubwa sana. Vilifanya kazi kubwa sana, na kwa kufanya kazi yake vizuri ndio viliweza kuwapa hata nguvu wabunge waliokuwa wakifuatilia jambo hilo. Hii ni katika muktadha mzima wa jukumu la vyombo vya habari kama nyenzo muhimu ya jamii kuweza kutambua masuala nyeti yanayohusu usalama, maisha na maendeleo ya jamii hiyo. Swala la escrow linathibitisha kabisa. Imekwenda, imechukua muda, lakini sasa tunaanza kuona matunda, tunaanza kuona matokeo ya uibuaji wa swala hili na ufuatiliaji wa swala hili, na hii inatuthibitishia kwamba vyombo vya habari huru, vyenye nguvu, vyenye kufuata maadili, vyenye weledi vinaweza vikaleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu.
Ni Kajubi Mukajanga huyo akihitimisha taarifa ya Jamal Hashim kuhusiana na hadithi hiyo ya kusisimua ya chimbuko halisi la kashfa kubwa kuwahi kutokea nchini Tanzania ya escrow. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa pamoja na mkurugenzi wa fedha Nsiana Mwanga wamerudishwa rumande hadi tarehe 17 mwezi huu kwa kile kilichoelezwa ushahidi wa kesi inayowakabili kutokamilika. Malinzi na Mwesigwa wanakabiliwa na mashtaka 28 ambapo mashtaka 25 yanamkabili Malinzi peke yake na matatu yakimkabili Mwesigwa pamoja na Nsiana. Hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri anayesikiliza kesi hiyo amewaonya mawakili wa upande wa utetezi kuwa wasitumie vyombo vya habari kutafuta huruma kwa jamii na badala yake wafuate sheria, na ikiwa watazivunja watashughulikiwa kwa kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Mawakili upande wa utetezi leo walikuwa na maombi mawili wakitaka dhamana kwa wateja wao na pia kesi ianze kusikilizwa, ambapo maombi yote yalitupiliwa mbali.
Viongozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU wanakutana mjini Addis Ababa, Ethiopia kwa mkutano wa 29. Moja ya ajenda zilizojitokeza katika siku ya kwanza ya mkutano huo ni suala la amani, ulinzi na usalama katika bara la Afrika kuonekana hairidhishi na kuzua wasiwasi. Taarifa ya Florian Kaijage inafafanua zaidi.
Hawa ni viongozi wa Afrika, bara ambalo bado linakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo za ndani na zingine zikichochewa na yanayotokea au kuamuliwa nje ya bara hilo. Akihutubia mkutano huo, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amesema hali ya kuzorota kwa usalama imejitokeza zaidi katika mataifa ya Sudan Kusini, Somalia, Libya na Afrika ya Kati.
La question de paix et de sécurité Continue de nous préoccuper au plus haut point.
Suala la amani na usalama limeendelea kutuletea wasiwasi kuliko wakati mwingine wowote.
La situation dans le Soudan du Sud, la Somalie, la Libye, la République centrafricaine, la fébrilité des relations entre Djibouti et l'Érythrée, les difficultés de mise en œuvre de l'accord de paix au Mali, où l'activité du terrorisme djihadiste reste vivace, les situations politiques dans certains pays africains, tels que la RDC, le Burundi, la Guinée-Bissau, traduisent à suffisance cette préoccupation.
Hali ya Sudan Kusini, Somalia, Libya, Jamhuri ya Afrika ya Kati, uhusiano wa kulegalega kati ya Djibouti na Eritrea, ugumu wa kutekeleza mikataba ya amani nchini Mali ambako ugaidi wa misingi ya jihad bado unapamba moto, hali ya kisiasa isiyoridhisha katika baadhi ya nchi za Kiafrika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Guinea Bissau yanatosha kabisa kuthibitisha wasiwasi huu.
Mbali na hilo, mwenyekiti huyo wa kamisheni ya Umoja wa Afrika amesema mkutano huo wa 29 umewakutanisha AU na Umoja wa Mataifa ili kuimarisha zaidi ushirikiano baina ya taasisi hizo mbili, hususan katika masuala ya amani na usalama. Katika mkutano huo wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika unaofanyika katika makao makuu ya umoja huo jijini Addis Ababa, Ethiopia, Rais Dr. John Magufuli anawakilishwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Florian Kaijage, Azam News.
Serikali imesema ina mpango wa kuajiri zaidi ya watumishi 3,000 wa sekta ya afya kuanzia wiki ijayo kutokana na upungufu uliopo wa watumishi hao baada ya sakata la watumishi hewa kuondolewa. Allen Silvery anatuarifu zaidi.
Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Dr. Laurean Ndumbaro katika mkutano wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya unaofanyika mjini Dodoma.
Kwa Wizara ya Afya ili waweze kuajiri na kutawanya hao kwenye maeneo husika. Naamini TAMISEMI kama walivyofanya kwa wale madaktari 258 watafanya vile vile kwa kuzingatia maeneo ambayo yana upungufu mkubwa aweze kuyapeleka. Lakini pia kama wiki tatu zilizopita tulitoa kibali cha kuajiri maafisa hesabu 535. Hao maafisa hesabu ni kwa ajili ya vituo vya afya kwenye kata.
Lakini pia suala la maadili kazini kwa madaktari na wahudumu wa afya likatolewa msisitizo.
Kwenye jambo hili la mgongano wa maslahi liko kuanzia kwenye ofisi zenu, kwenye hospitali mpaka kuwa wale wanaosambaza dawa wakiwemo kule MSD. Na wakati mwingine mnabadilishana hata hayo maduka. MSD anachukua la kwako, yuko kwenye hospitali X, na mnayajua haya. Katika mazingira haya hatuwezi kuleta huduma bora.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amewataka watendaji hao kuacha tabia kufanya kazi kwa mazoea.
Ni asilimia ngapi zimetumika kwa ajili ya kusaidia wananchi ambao serikali lengo lake ni kuweza kuwasaidia wananchi? Kama imeshindikana, are we serious? Unatosha? Unastahili kweli kuendelea na hiyo nafasi? Tujipime kwa vigezo hivyo, jinsi gani tutaweza kufanya kubadilika. Naomba niwaambie ndugu zangu, semina hizi zitubadilishe sasa kutoka hapa tulipokuwepo. Tuseme sasa tunaenda kufanya mabadiliko makubwa na kuifanya Tanzania iwe miongoni mwa nchi za mfano za kupigiwa mfano katika hili bara la Afrika. Na hili linawezekana.
Ni mkutano wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya ulioandaliwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Hii ni Azam News, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Charles Hilary. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA limesema halikubaliani na kauli ya Rais Dr. Magufuli ya kuwa mwanafunzi akipata mimba asirudi shule. Mwenyekiti wa baraza hilo Halima Mdee amesema hayo jijini Dar es Salaam, ambapo ameweka bayana kuwa kwa kufanya hivyo ni kumnyima mtoto wa kike haki ya msingi ya kupata elimu. Rais Magufuli alitoa kauli hiyo katika ziara yake mkoani Pwani, hali iliyosukuma mashirika mbalimbali kuzua mijadala ya kujadili swala hilo. Kwa mujibu wa Halima Mdee, Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya ndani na nje ya nchi inayolenga kutoa usawa wa elimu kwa watoto. Hivyo kwa kuwazuia kurudi shule inakiuka mikataba hiyo.
Sasa hivi elimu ya juu mtoto wa kike hata 30% wanafika. Tunaomba asiturudishe nyuma. Tunaomba aokoe Hawa watoto wa sekondari ambao kila mwaka kuna dropouts zaidi ya watoto 4,000 kwa ajili hii. Tunaomba aokoe hawa watoto 2,000 kila mwaka dropouts, ili tutengeneze taifa lililo na usawa.
Bungeni huko Uganda, hofu ya kusitisha usambazaji wa dawa katika vituo vya afya na hospitali vimelazimisha kamati ya bunge kumuita haraka waziri wa fedha kueleza kwa nini idara ya usambazaji dawa haijapewa mgao wake kwa miaka 3 sasa. Lakini kama anavyoeleza Kasim Kaira kutoka bungeni huko Uganda, imekuwa fursa pia kutoboa kilicho moyoni kwa wabunge.
As long as we are members of parliament until 2021, we will fix Ministry of Finance.
Hakukuwa na shaka uhasama ulioko kati ya wabunge wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC na maafisa wa wizara ya fedha wakiongozwa na waziri mwenyewe Matia Kasaija. Chanzo wanasema ni dharau ya maafisa hao, ikiwemo kukataa kuja mbele ya kamati hiyo kutoa maelezo kadhaa. Mbunge baada ya mwingine waliomba fursa kuzungumzia dharau hiyo. Waziri alitakiwa kuomba msamaha wa bunge, na baada ya kuzunguka hapa na pale kwa kauli aliomba msamaha, lakini wabunge walikuwa na amri nyingine. Walimtaka katibu mkuu wa hazina naye awe ndani ya mkutano huo. Keith Muhakanizi ni mmojawapo ya watu wenye nguvu sana nchini, kiasi kwamba hata waziri anaweza kutoa amri, huyo akaikataa, na amekuwa katika nafasi hiyo kwa zaidi ya miaka 20. Waziri alilazimika kumuita kwa simu mbele ya wabunge. Timu ya wizara ilipokamilika, masuala yaliyoko kwa ajenda yalikuwa makali, hasa kuhusu dola milioni 200 mkopo kutoka benki ya Comesa maarufu kwa PTA Bank. Maafisa walikula kiapo kwamba taarifa zozote watakazotoa zitakuwa za ukweli mtupu. Keith Muhakanizi alipata uzito wa kiapo, labda si kwa makusudi ya kutotaka kusema ukweli. Uganda ilichukua mkopo wa dola milioni 200 kwa kuwa mchango wa dharura kusaidia kukabiliana na upungufu wa bajeti. Kabla ya kupitisha azimio la kuweka mkono mkataba huo, wizara iliambia bunge kwamba fedha hizo zilikuwa za kusaidia kulipia dawa Uganda inazoagiza kutoka nje na kuzisambaza kwenye hospitali zote na vituo vya afya kama mojawapo ya vitu dharura. Kwa karibu miaka 3 mfululizo, serikali imekuwa haitoi bajeti kamili kwa hazina ya dawa, yani National Medical Stores. NMS ilifikia kiwango cha kutishia kusitisha usambazaji wa dawa hadi wizara iwape fedha zao. Wakati kuna watu zaidi ya milioni wanaohitaji dawa muhimu kama za ukimwi, ARVs, usitishaji wowote ungesababisha vifo. Kamati ya bunge ilishinikiza waziri na timu yake kueleza kwa nini fedha hazijalipwa kwa hazina, ilhali ombi la mkopo lilijengewa kwa haja ya matumizi ya dharura ikiwemo dawa. Waziri Kasaija mwenyewe alishangaa na kuuliza maafisa wake kwa nini fedha hizo hazikupewa NMS, huku maafisa wakikuna vichwa. Kamati imejulishwa fedha zilipewa idara ya kusambaza umeme vijijini, yani Rural Electrification Authority, na wizara ya miundombinu. Kamati imeamuru wizara itafute fedha za kuipa NMS kabla ya bajeti ya mwaka mpya kuanza, la sivyo wanatishia kuomba bunge lisipitishe bajeti. Mahojiano haya licha ya kuanzia katikati ya kutupiana maneno, inaonekana yanafungua uhusiano mpya kati ya wizara ya fedha na bunge. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Rais Dr. John Magufuli ameanza ziara ya kikazi ya siku 2 mkoani Mwanza, ambapo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Sengerema kesho. Baada ya kuwasili mkoani humo na kupokewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, Rais Magufuli alikutana na kamati ya amani ya viongozi wa dini na kuwashukuru viongozi hao, huku akiwataka waendelee kuwahimiza waumini wao kuliombea taifa liepukane na vitendo vya rushwa ambavyo ni adui wa maendeleo. Akizungumza na baadhi ya wakazi wa Mwanza alipokuwa njiani kuelekea Ikulu ndogo, Rais Magufuli amesema hatarudi nyuma katika jitihada zake za kutokomeza dhuluma kwa wanyonge, na ndiyo maana amedhamiria kukabiliana vilivyo na ufisadi.
Napenda kuhakikishia serikali yangu itafanya kazi na ninyi katika kuhakikisha dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika kwa watu wanyonge inafutika kabisa. Nataka Watanzania wa maisha ya juu, wa maisha ya katikati na wa maisha ya chini, wote ni Watanzania. Nataka niwahakikishie, na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu Nifanye kazi kwa ajili ya watu na hasa watu wanyonge. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tumtangulize Mungu, tusibaguane. Sisi wote lengo letu liwe ni moja, kuleta maendeleo ya Watanzania wote.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi akiwa ziarani huko jijini Mwanza. Baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona umuhimu wa kuanzisha mfuko wa jimbo ambao unatoa fedha kusaidia miradi ya maendeleo katika majimbo ya wabunge, wananchi wengi wameomba kupewa elimu juu ya mfuko huo katika usimamizi wa fedha na miradi inayofadhiliwa na mifuko hiyo. Hayo yamebainishwa na wananchi wa jimbo la Mikumi wakati wakipokea vifaa mbalimbali vya ujenzi wa maeneo yenye mahitaji ya kumaliziwa ili kuondokana na changamoto za watoto wengi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za shule, huku wengine wakishindwa kupelekwa shule kutokana na kukutana na wanyama kama tembo. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Pamoja na serikali kupitia bunge kuanzisha mfuko wa bunge kwa ajili ya kusaidia changamoto zinazokuwa zinapatikana katika jimbo husika. Elimu ya mfuko huu imekuwa na walakini kwa baadhi ya majimbo, ambapo wananchi wamekuwa hawaelewi nini maana ya mfuko wa jimbo.
Alhamdulillahi wa rabbil alamin. Mlikokaa sisi ambaye hatukuandika barua kwamba tuleteni kitu fulani, lakini mmekaa kuona kwamba jimbo hili lazima tukahifadhi na kutuletea bati 100. Mwenyezi Mungu akujalieni mkae kikao hiki na kingine, muwe salama usalimini. Kusema ukweli, mmetukumbuka. Mimi toka kuzaliwa kwangu mpaka hivi sasa, ambaye mfuko wa jimbo niko nausikia, lakini sidhani kwamba unafikaga kwa watu, lakini waliokuwa na wale na nyie mliotumika kwamba hiki kitu tuwapelekee watu, ukiagizwa wapeleka kwa watu fulani wapelekee.
Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba mifuko ya jimbo ipo, lakini ilikuwa haitumiki kama tunavyoona sasa. Sasa hivi tunaanza kuamini kwamba mifuko ya jimbo ipo na inawalenga wananchi kama ilivyotufikia.
Sijawahi kupata mbunge ambaye wa kutukabidhi vitu vyenye kumbukumbu kimfano hiki. Mimi natoa shukurani zaidi, sio hili tuendelee na mengine, tuko naye pamoja na yeye anaelewa matatizo mengine.
Kutokana na kukosekana kwa elimu hii ya nini maana ya mfuko wa jimbo, mbunge wa jimbo la Mikumi Joseph Haule maarufu Profesa J amekuja kwa njia nyingine namna kuwakilisha mfuko wa jimbo kwa jimbo lake.
Katika uongozi wangu tulisema tunataka tuangalie rasilimali za taifa zinaenda vizuri, na nimeshauriana na kamati ya mfuko wa jimbo, ndio maana nimeshukuru sana kuweza kuonesha wananchi kwamba hivi vitu ni vitu vyao, ni mali zao, na kila tunapokwenda tunazungumza kwamba tumebadilisha mfumo wa kupeleka pesa kwenye kata, ambapo uongozi wa kata ulikuwa unajumuika na kutengeneza ratiba zao. Sasa hivi tumesema tuongee na kata, tusikie changamoto zao, tupeleke vifaa badala ya kupeleka pesa ambazo nyingi zimeonekana kuwa hazina tija. Tumebadilisha hiyo formation ili kuweza kuwafikia wananchi moja kwa moja, sababu tunajua tabu za wananchi, tunaishi nao, tunakula nao, tukaona kwamba ni njia sahihi ya kuweza kuwasaidia kuliko siku nyingine ambapo watu walikuwa wanapelekewa pesa zinapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Baadhi ya vifaa vilivyogawiwa katika jimbo la Mikumi na mbunge wa jimbo hili Joseph Haule almaarufu Profesa J vimegawiwa katika kata 13 na vina thamani ya shilingi milioni 37. Kutoka wilayani Kilosa, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.